Mimi naitwa Balozi Liberata Mulamula, ni waziri wa mambo ya nje mstaafu na sasa hivi mbunge, na nimeguswa sana maanake Dr. Shogo wakati nikiwa waziri wa mambo ya nje, mimi ndio nili kama mentor wake wakati anagombea ubunge wa East African Legislative Assembly, na tumeendelea kuwasiliana kila alipokuwa na jambo lolote ananitafuta, lakini pia nikashiriki wakati anazindua foundation yake, taasisi yake ambayo inaitwa Funguka. Kwa kweli tumepata msiba mkubwa. Huyu dada alikuwa na upendo sana, lakini alikuwa anajielewa, alikuwa anajitambua na kila kitu anachokifanya, alichokuwa akifanya, basi tu Mungu mwenyewe hakutaka, lakini alikuwa ametoa mchango mkubwa sana. Kwangu mimi nimeguswa sana kama mentor wake, lakini kama mama, lakini kama kiongozi ambaye wakati ule yuko kwenye bunge, mimi nikiwa waziri. Kwa kweli tumepata pigo sana, nasikitika sana sana sana.
Pole ni mama. Wewe ni mama lakini Dr. Shogo kwako ni anaweza kawa ni mtoto kwako. Pengine ndani ya siasa na nje ya siasa unaweza kuambia nini vijana wengine kuyaishi yale ya Dr. Shogo?
Yaani mimi nasema wayaishi, manake siku hizi vijana kwa kweli wako wanachangamkia siasa, lakini siasa nayo ni science, sio unaingia kiushabiki. Kwa hiyo mimi nasema kwa vijana ni wakati ni wenu, msikate tamaa, na sisi tunawaaminia, lakini kama mnafanya siasa fanyeni siasa. Kwa hiyo mimi nasema nawahimiza kama Dr. Shogo awe mfano, amezaliwa 79 na angalia alipokuwa ameshafikia. Kwa mimi niwahimize kwamba na sasa hivi tunajiandaa uchaguzi mwakani, tuwaone nyinyi vijana zaidi. Na mnajua kwamba mazingira ni rafiki, mshindwe wenyewe tu vijana.
Mheshimiwa, nashukuru sana, pole sana.
Asante sana na nyinyi poleni. Napenda pia niwapongeze kwa kazi nzuri ambayo mnafanya.
Nashukuru sana.
Kama mtu akileta habari yoyote anasema imeshatoka kwenye miradi hayo, kama haijatoka anasema ni fake. Kwa hiyo mimi nawapongeza kwa kazi nzuri sana.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Mheshimiwa Mila, kwanza pole sana.
Asante sana kaka, poleni wote.
Naamini kwamba Dr. Shogo wewe umefanya kazi kwa ukaribu sana.
Mimi namfahamu Shogo, Dr. Shogo miaka 20 sasa. Kwa mara ya kwanza nimeanza kumfahamu tangu mwaka 2004 tukiwa wanafunzi vijana wadogo. Tangu nimfahamu sijawahi kujuta kuwa rafiki wa Dr. Shogo. Lakini mbali zaidi, nilipokuja sasa kufanya kazi naye Afrika ya Mashariki, nimemwona mtu mwema, mtu mwenye upendo, na kila mtu ataongea kuhusu upendo, lakini akili nyingi. Ana akili, ni mtu ambaye amejizatiti kama mwanazuoni mwema, lakini kupita yote ni mzalendo wa taifa letu. Dr. Shogo alikuwa yuko tayari kwa ajili ya kutumika na taifa hili. Alishaanza sasa katika umri ambao familia, taifa, ndugu zake, marafiki kama sisi tulikuwa sasa tunasema ameshaiva kwa ajili ya kutumika na taifa hili. Mwenyezi Mungu akaamua kumchukua. Tumempoteza kiumbe ambacho Tanzania itamkumbuka milele, na sisi wabunge wenzake wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ilikuwa kama hoja za taifa letu zikisimama pale, unajua kwamba Dr. Shogo akinyoosha mkono akitaka kuongea, una hakika taifa lina mtetezi sahihi. Kwa leo pengo lake limetokea. Tunasikitika, tunaumia.
Dr. Shogo ni rafiki yangu kweli kabisa, kwa sababu alikuja Dodoma kuja kuamua kutafuta nafasi ile ya ubunge wa East Africa, lakini akanishirikisha kama rafiki na akaja nyumbani kwangu na tukaongea na mimi nikampenda kwa sababu leo siasa, leo kila mtu anaongea mambo mengi sana, lakini kuna kitu kikubwa cha unyenyekevu. Unyenyekevu tunakujishusha. Mimi nasema tu kila mwanasiasa tujifunze kwa Dr. Shogo unyenyekevu wa Dr. Shogo. Alinyenyekea watu kwa upendo sana, ndio maana kila mtu akampigania, akamkimbilia. Kwa kweli Mungu ampumzishe, lakini ataishi, na mimi nitaendelea kuhubiri popote pale, popote pale kwamba pamoja na siasa, pamoja na vurugu, Lakini tuwe wanyenyekevu, tuwe tujadili tunapotoka, tunapoenda kwa taratibu vizuri sana. Dr. Shogo mimi ameniachia kumbukumbu kubwa sana, kwa heshima kubwa sana.
Unadhani kama vijana sasa tunapaswa kuyaishi yapi yale Dr. Shogo, ukiachana na upande wa siasa, hata nje ya siasa pia?
Unajua kuna mtu mmoja aliniambia kwamba wewe ukiwa hai andika wasifu wako, andika siku ambayo wewe umetangulia mbele za haki, kitu gani watu watasema, kitu gani watu watasema. Wakati umepumzika pale, wewe andika, jiandikie sasa hivi, halafu uishi hayo maisha, kwamba unataka nini wakati umelala pale, watu wakuseme nini wakati ushapumzika. Naombeni wote tujifunze, kila mtu aandike wasifu wake. Unaandika your eulogy au iandike ile ambavyo unataka usemwe wakati umepumzika pale, halafu jaribu kuishi. Kwa leo Dr. Shogo anatukumbusha tu leo tunavyomsifia, na sisi pia tuandike wasifu wetu ambao tunataka watu waseme nini, halafu tujaribu, Mungu ajalie, tujaribu kuishi ambao tumeandika kwa maandishi yetu wenyewe.